Muda mzuri kabisa mwanakandanda popote pale ulipo, ni kusogezea taarifa za kimichezo, na leo moja kwa moja tunaenda zetu Misri kuangalia kile ambacho kinaendelea kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Ismailia, ambako wana wiki moja sasa tangu watue pale Misri kwa ajili ya kuweza kufanya pre-season yao ambayo hakika imekuwa ya mafanikio sana, kwa sababu tangu wamefika tumeona progress ya wachezaji kwa kiwango kikubwa sana. Ya kwanza kabisa ilikuwa kwanza ni kufanya recovery, lakini pia baadaye ikawa ni kutengeneza fitness level za wachezaji kupitia makocha wao pamoja na kocha wa viungo, lakini pia na benchi lote la ufundi. Na mara baada ya kutengeneza fitness level yao, basi ikabidi kocha sasa aanze kutengeneza mifumo na kuanza kutengeneza chemistry za wachezaji kuanzia katika eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo wa kati, eneo la kiungo washambuliaji, lakini pia katika eneo la ushambuliaji. Hicho ndicho ambacho walianza katika hatua za mwanzo mara tu baada ya wachezaji kugain fitness na wakiwa wanatengeneza sasa hiyo chemistry yao kwamba nani anafaa na nani katika eneo la ulinzi, kwa maana goalkeeper tayari anajulikana, lakini fullback right ni nani, fullback left ni nani, mabeki wa kati nani na nani wanafiti. Kumbuka Simba amesajili mabeki wa kati wa kutosha, Karaboue Chamou, lakini pia wana Che Malone Fondoh, wana Abdulrazak Hamza, wana Hussein Kazi, wana mabeki hao walioshiba kwelikweli. Lakini pia ukiangalia beki wa kushoto wana Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Valentin Nouma, alafu kulia wana Shomari Kapombe, wana Kevin Kijiri pia. Na ukiangalia pale juu katika eneo la kiungo mkabaji yuko Debora Fernandes, lakini juu yake yuko Augustine Okejepha ambaye naye pia anaifanya kazi yake uzuri. Lakini pia ukiangalia wana Yusuf Kagoma wamemwongeza pale, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongezwa, Omari Omari, ukiangalia wana Fabrice Luamba Ngoma, ukiangalia wana Mzamiru Yassin katika eneo la kiungo. Kwa hiyo kocha anatengeneza balance ya timu yake kuona kwamba nani na nani wakikaa, nani na nani wakisimama, basi timu inakuwa imeimarika, timu inakuwa iko vizuri kuanzia katika eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo mkabaji, kiungo wa kati pamoja na kiungo mshambuliaji pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimefanyika mara baada ya wachezaji kupata ile fitness au kugain ile fitness level yao, na hapo ndiko ambako mambo yakawa mazuri. Lakini pia wamefanya mazoezi ambayo yamekuwa na tija. Ukijaribu kutazama nyuso za wachezaji wameonekana wakiwa na furaha sana, wakiwa wanaonekana kwamba sasa wanatamani hata mechi ianze hata kesho, kwa sababu tayari wameshapata ile fitness, lakini pia wako physique na akili zao zote zinawaza tu mechi za kimashindano ili waweze kukidimua. Nimejaribu kutazama mchezaji mmoja mmoja miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi wanaonekana wakiwa na furaha kubwa sana pamoja na Okejepha. Lakini pia nimemwangalia Debora Fernandes amekiwasha sana kwenye mazoezi, Dese Mukwala amekiwasha sana, Mutale pia amekiwasha sana, Jean Charles Ahoua, huyu ni MVP wa Ivory Coast msimu uliopita, naye kwenye mazoezi anakiwasha sana. Kwa ujumla wake wachezaji wote wanatamani mazoezi, wanaenjoy mazoezi. Lakini pia kocha anafurahia kwa sababu anaangalia wachezaji wake namna ambavyo wanavutia mazoezini, namna ambavyo wana capture haraka sana kile ambacho anawaelekeza. Lakini kingine ambacho kinafurahisha ni kuona progress ya wachezaji siku hadi siku, kadiri ambavyo wanafanya mazoezi na ile kucheza mechi za kwao tu, wanabadilishana upande. Ni wachezaji wote wa Simba lakini wanapata kucheza upande wa huku na upande wa kule. Inaonekana pia wachezaji wamepata kasi, wachezaji wamepata determination, wachezaji wamepata composure, wachezaji wamepata kitu fulani inaitwa endurance, kwa maana uvumilivu wa dakika 90. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanakifanya Simba, na kwa kiwango kikubwa sana wamefanikiwa. Na good news ni kwamba leo Simba wamefanya mazoezi ya gym, na kama ambavyo unatazama hapo kwenye mazoezi ya gym Simba wakiwa wananyosha sasa viungo vyao, kwa maana kwamba wanatengeneza muscles, wanatengeneza fitness kwa upande wa muscles au misuli, ili basi waweze kuwa na nguvu wakati wanakabana na opponent, ili waweze kujenga nguvu ya kutosha wakati wakiwa wanapambana na wapinzani, kwa maana wapinzani ambao wanakuwa na energy ya kutosha, basi na wao pia waweze walao kupapatuana, sio unapigwa push unadondoka kule. Tazama hapo, unamuona huyo ni Steven Desse Mukwala, unamuona huyo hapo ni Jean Charles Ahoua MVP, unamuona hapo huyo ni Mzamiru Yassin, unamuona hapo huyo, unamuona ni Joshua Mutale, unamuona huyo hapo Shomari Kapombe, unamuona huyo hapo ni Debora Fernandes, Unamwona huyo hapo, huyo ni mwamba kabisa Augustine Okejepha. Unamwona huyo hapo ni Yusuf Kagoma. Unamwona huyo hapo, huyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Ukitazama hapo unamuona Mzamiru Yasin Said Selemba. Ukitazama hapo unamuona Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Ukitazama hapo huyo mwingine ni Valentin Nouma. Unamuona Valentin Nouma. Huyo hapo ni Karaboue Chamou. Tazama namna ambavyo jamaa limeenda hewani kweli kweli, height yake inavutia. Ukimwangalia huyu ndo beki. Sifa ya beki lazima uwe mrefu, yani lazima uwe na energy ya kutosha, uwe na power. Ukiangalia hapo unamuona Che Malone Fondoh, ukimwangalia unamuona Abdulrazak Hamza, ukiangalia hapo unamuona Ayub Lakredi pamoja na makipa wenzake. Ukiangalia juu kule unamuona yule si mwingine ni Mukwala, lakini pia unamuona Freddy Koblan Funga Funga. Unamuona pia hapo Omari Omari, Valentine Mashaka, unawaona hao wote wanafanya mazoezi ili kujiweka sawa hasa katika gym kwa siku hii hapa leo. Kumbuka Simba ana siku chache tu kabla ya kwenda kwenye mechi zao. Jumatatu nafikiri wataanza mechi zao za kirafiki katika zile mechi zao tano kabla hawajarejea Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day. Kumbuka Simba Day itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8. No, ya kwao itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8. Yes, mara baada ya Simba Day tarehe 8 watakuwa wanacheza na Yanga kwa maana kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo mazoezi wameanza mapema sana. Good news ni kwamba Simba benchi lao lote la ufundi lilikuwepo na limefika mapema sana. Wachezaji wao wote muhimu wamefika. Aliyesalia pale ni Awesu Ali Awesu. Ukiangalia kwa kiwango kikubwa sana wachezaji wa Simba wa wamekamilika, tofauti kabisa na msimu uliopita ambao wengine walikuwa wamechelewa kama kina Chama Mwamba Lusaka, lakini kwa awamu hii wachezaji wote wako kambini na hata mazoezi ya mwanzo walifanya wote kwa pamoja. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na hakika mazoezi ya Simba yako vizuri kabisa, yako vizuri kabisa, yako vizuri kabisa kwa sababu hakika mambo ni mazuri kwa sababu Simba wanachokitengeneza ni kwa ajili ya msimu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Na ni kombe la shirikisho, sio ligi ya mabingwa Afrika, ni kombe la shirikisho, ligi kuu Tanzania bara, michuano ya CRDB Federation na michuano mingine pia. So muda mzuri kabisa mwanakandanda popote pale ulipo, ni kusogezea taarifa za kimichezo, na leo moja kwa moja tunaenda zetu Misri kuangalia kile ambacho kinaendelea kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Ismailia, ambako wana wiki moja sasa tangu watue pale Misri kwa ajili ya kuweza kufanya pre-season yao ambayo hakika imekuwa ya mafanikio sana, kwa sababu tangu wamefika tumeona progress ya wachezaji kwa kiwango kikubwa sana. Ya kwanza kabisa ilikuwa kwanza ni kufanya recovery, lakini pia baadaye ikawa ni kutengeneza fitness level za wachezaji kupitia makocha wao pamoja na kocha wa viungo, lakini pia na benchi lote la ufundi. Na mara baada ya kutengeneza fitness level yao, basi ikabidi kocha sasa aanze kutengeneza mifumo na kuanza kutengeneza chemistry za wachezaji kuanzia katika eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo wa kati, eneo la kiungo washambuliaji, lakini pia katika eneo la ushambuliaji. Hicho ndicho ambacho walianza katika hatua za mwanzo mara tu baada ya wachezaji kugain fitness na wakiwa wanatengeneza sasa hiyo chemistry yao kwamba nani anafaa na nani katika eneo la ulinzi, kwa maana goalkeeper tayari anajulikana, lakini fullback right ni nani, fullback left ni nani, mabeki wa kati nani na nani wanafiti. Kumbuka Simba amesajili mabeki wa kati wa kutosha, Karaboue Chamou, lakini pia wana Che Malone Fondoh, wana Abdulrazak Hamza, wana Hussein Kazi, wana mabeki hao walioshiba kwelikweli. Lakini pia ukiangalia beki wa kushoto wana Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Valentin Nouma, alafu kulia wana Shomari Kapombe, wana Kevin Kijiri pia. Na ukiangalia pale juu katika eneo la kiungo mkabaji yuko Debora Fernandes, lakini juu yake yuko Augustine Okejepha ambaye naye pia anaifanya kazi yake uzuri. Lakini pia ukiangalia wana Yusuf Kagoma wamemwongeza pale, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongezwa, Omari Omari, ukiangalia wana Fabrice Luamba Ngoma, ukiangalia wana Mzamiru Yassin katika eneo la kiungo. Kwa hiyo kocha anatengeneza balance ya timu yake kuona kwamba nani na nani wakikaa, nani na nani wakisimama, basi timu inakuwa imeimarika, timu inakuwa iko vizuri kuanzia katika eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo mkabaji, kiungo wa kati pamoja na kiungo mshambuliaji pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimefanyika mara baada ya wachezaji Kupata ile fitness au kugain ile fitness level yao, na hapo ndiko ambako mambo yakawa mazuri, lakini pia wamefanya mazoezi ambayo yamekuwa na tija. Ukijaribu kutazama nyuso za wachezaji wameonekana wakiwa na furaha sana, wakiwa wanaonekana kwamba sasa wanatamani hata mechi ianze hata kesho, kwa sababu tayari wameshapata ile fitness, lakini pia wako physique na akili zao zote zinawaza tu mechi za kimashindano ili waweze kukidimua. Nimejaribu kutazama mchezaji mmoja mmoja miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi wanaonekana wakiwa na furaha kubwa sana pamoja na Okejepha. Lakini pia nimemwangalia Debora Fernandes amekiwasha sana kwenye mazoezi, Dese Mukwala amekiwasha sana, Mutale pia amekiwasha sana, Jean Charles Ahoua, huyu ni MVP wa Ivory Coast msimu uliopita, naye kwenye mazoezi anakiwasha sana. Kwa ujumla wake wachezaji wote wanatamani mazoezi, wanaenjoy mazoezi. Lakini pia kocha anafurahia kwa sababu anaangalia wachezaji wake namna ambavyo wanavutia mazoezini, namna ambavyo wana capture haraka sana kile ambacho anawaelekeza. Lakini kingine ambacho kinafurahisha ni kuona progress ya wachezaji siku hadi siku, kadiri ambavyo wanafanya mazoezi na ile kucheza mechi za kwao tu, wanabadilishana upande. Ni wachezaji wote wa Simba lakini wanapata kucheza upande wa huku na upande wa kule. Inaonekana pia wachezaji wamepata kasi, wachezaji wamepata determination, wachezaji wamepata composure, wachezaji wamepata kitu fulani inaitwa endurance, kwa maana uvumilivu wa dakika 90. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanakifanya Simba, na kwa kiwango kikubwa sana wamefanikiwa. Na good news ni kwamba leo Simba wamefanya mazoezi ya gym, na kama ambavyo unatazama hapo kwenye mazoezi ya gym Simba wakiwa wananyosha sasa viungo vyao, kwa maana kwamba wanatengeneza muscles, wanatengeneza fitness kwa upande wa muscles au misuli, ili basi waweze kuwa na nguvu wakati wanakabana na opponent, ili waweze kujenga nguvu ya kutosha wakati wakiwa wanapambana na wapinzani, kwa maana wapinzani ambao wanakuwa na energy ya kutosha, basi na wao pia waweze walao kupapatuana, sio unapigwa push unadondoka kule. Tazama hapo, unamuona huyo ni Steve Dese Mukwala, unamuona huyo hapo ni Jean Charles Ahoua MVP, unamuona hapo huyo ni Mzamiru Yassin, unamuona hapo huyo, unamuona ni Joshua Mutale, unamuona huyo hapo Shomari Kapombe, unamuona huyo hapo ni Debora Fernandes, unamuona huyo hapo, huyo ni mwamba kabisa Augustine Okejepha, unamuona huyo hapo ni Yusuf Kagoma, unamuona huyo hapo, huyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Ukitazama hapo unamuona Mzamiru Yassin Said Selemba, ukitazama hapo unamuona Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, ukitazama hapo huyo mwingine ni Valentin Nouma, unamuona Valentin Nouma, huyo hapa ni Karaboue Chamou. Tazama namna ambavyo jamaa limeenda hewani kweli kweli, hate yake inavutia. Ukimwangalia huyu ndo beki. Sifa ya beki lazima uwe mrefu, yani lazima uwe na energy ya kutosha, uwe na power. Ukiangalia hapo unamuona Che Malone Fondoh, ukimwangalia unamuona Brazaki Hamza, ukiangalia hapo unamuona Ayub Lakredi pamoja na makipa wenzake. Ukiangalia juu kule unamuona yule si mwingine ni Mukwala, lakini pia unamuona Freddy Koblan Funga Funga. Unamuona pia hapo Omari Omari, Valentine Mashaka, unawaona hao wote wanafanya mazoezi ili kujiweka sawa hasa katika gym kwa siku hii hapa leo. Kumbuka Simba ana siku chache tu kabla ya kwenda kwenye mechi zao. Jumatatu nafikiri wataanza mechi zao za kirafiki katika zile mechi zao tano kabla hawajarejea Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day. Kumbuka Simba Day itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8. No, ya kwao itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8. Yes, mara baada ya Simba Day tarehe 8 watakuwa wanacheza na Yanga kwa maana kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo mazoezi wameanza mapema sana. Good news ni kwamba Simba benchi lao lote la ufundi lilikuwepo na limefika mapema sana. Wachezaji wao wote muhimu wamefika. Aliyesalia pale ni Awesu Ali Awesu. Ukiangalia kwa kiwango kikubwa sana wachezaji wa Simba wa wamekamilika, tofauti kabisa na msimu uliopita ambao wengine walikuwa wamechelewa kama kina Chama Mwamba Lusaka, lakini kwa awamu hii wachezaji wote wako kambini na hata mazoezi ya mwanzo walifanya wote kwa pamoja. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na hakika mazoezi ya Simba yako vizuri kabisa, yako vizuri kabisa, yako vizuri kabisa kwa sababu hakika mambo ni mazuri kwa sababu Simba wanachokitengeneza ni kwa ajili ya msimu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa Afrika, na ni kombe la shirikisho, sio ligi ya mabingwa Afrika, ni kombe la shirikisho, ligi kuu Tanzania bara.
Michuano ya CRDB Federation na michuano mingine pia. So muda mzuri kabisa mwanakandanda popote pale ulipo, ni kusogezea taarifa za kimichezo, na leo moja kwa moja tunaenda zetu Misri kuangalia kile ambacho kinaendelea kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Ismailia, ambako wana wiki moja sasa tangu watue pale Misri kwa ajili ya kuweza kufanya pre-season yao ambayo hakika imekuwa ya mafanikio sana, kwa sababu tangu wamefika tumeona progress ya wachezaji kwa kiwango kikubwa sana. Ya kwanza kabisa ilikuwa kwanza ni kufanya recovery, lakini pia baadaye ikawa ni kutengeneza fitness level za wachezaji kupitia makocha wao pamoja na kocha wa viungo, lakini pia na benchi lote la ufundi. Na mara baada ya kutengeneza fitness level yao, basi ikabidi kocha sasa aanze kutengeneza mifumo na kuanza kutengeneza chemistry za wachezaji kuanzia katika eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo wa kati, eneo la kiungo washambuliaji, lakini pia katika eneo la ushambuliaji. Hicho ndicho ambacho walianza katika hatua za mwanzo mara tu baada ya wachezaji kugain fitness na wakiwa wanatengeneza sasa hiyo chemistry yao kwamba nani anafaa na nani katika eneo la ulinzi, kwa maana goalkeeper tayari anajulikana, lakini fullback right ni nani, fullback left ni nani, mabeki wa kati nani na nani wanafiti. Kumbuka Simba amesajili mabeki wa kati wa kutosha, Karaboue Chamou, lakini pia wana Che Malone Fondoh, wana Abdulrazak Hamza, wana Hussein Kazi, wana mabeki hao walioshiba kwelikweli. Lakini pia ukiangalia beki wa kushoto wana Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Valentin Nouma, alafu kulia wana Shomari Kapombe, wana Kevin Kijiri pia. Na ukiangalia pale juu katika eneo la kiungo mkabaji yuko Debora Fernandes, lakini juu yake yuko Augustine Okejepha ambaye naye pia anaifanya kazi yake uzuri. Lakini pia ukiangalia wana Yusuf Kagoma wamemwongeza pale, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongezwa, Omari Omari, ukiangalia wana Fabrice Luamba Ngoma, ukiangalia wana Mzamiru Yassin katika eneo la kiungo. Kwa hiyo kocha anatengeneza balance ya timu yake kuona kwamba nani na nani wakikaa, nani na nani wakisimama, basi timu inakuwa imeimarika, timu inakuwa iko vizuri kuanzia katika eneo la ulinzi, lakini pia eneo la kiungo mkabaji, kiungo wa kati pamoja na kiungo mshambuliaji pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimefanyika mara baada ya wachezaji kupata ile fitness au kugain ile fitness level yao, na hapo ndiko ambako mambo yakawa mazuri. Lakini pia wamefanya mazoezi ambayo yamekuwa na tija. Ukijaribu kutazama nyuso za wachezaji wameonekana wakiwa na furaha sana, wakiwa wanaonekana kwamba sasa wanatamani hata mechi ianze hata kesho, kwa sababu tayari wameshapata ile fitness, lakini pia wako physique na akili zao zote zinawaza tu mechi za kimashindano ili waweze kukidimua. Nimejaribu kutazama mchezaji mmoja mmoja miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi wanaonekana wakiwa na furaha kubwa sana pamoja na Okejepha. Lakini pia nimemwangalia Debora Fernandes amekiwasha sana kwenye mazoezi, Dese Mukwala amekiwasha sana, Mutale pia amekiwasha sana, Jean Charles Ahoua, huyu ni MVP wa Ivory Coast msimu uliopita, naye kwenye mazoezi anakiwasha sana. Kwa ujumla wake wachezaji wote wanatamani mazoezi, wanaenjoy mazoezi. Lakini pia kocha anafurahia kwa sababu anaangalia wachezaji wake namna ambavyo wanavutia mazoezini, namna ambavyo wana capture haraka sana kile ambacho anawaelekeza. Lakini kingine ambacho kinafurahisha ni kuona progress ya wachezaji siku hadi siku, kadiri ambavyo wanafanya mazoezi na ile kucheza mechi za kwao tu, wanabadilishana upande. Ni wachezaji wote wa Simba lakini wanapata kucheza upande wa huku na upande wa kule. Inaonekana pia wachezaji wamepata kasi, wachezaji wamepata determination, wachezaji wamepata composure, wachezaji wamepata kitu fulani inaitwa endurance, kwa maana uvumilivu wa dakika 90. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanakifanya Simba, na kwa kiwango kikubwa sana wamefanikiwa. Na good news ni kwamba leo Simba wamefanya mazoezi ya gym, na kama ambavyo unatazama hapo kwenye mazoezi ya gym Simba wakiwa wananyosha sasa viungo vyao, kwa maana kwamba wanatengeneza muscles, wanatengeneza fitness kwa upande wa muscles au misuli, ili basi waweze kuwa na nguvu wakati wanakabana na opponent, ili waweze kujenga nguvu ya kutosha wakati wakiwa wanapambana na wapinzani, kwa maana wapinzani ambao wanakuwa na energy ya kutosha, basi na wao pia waweze walao kupapatuana, sio unapigwa push unadondoka kule. Tazama hapo, unamuona huyo ni Steve Desse Mukwala, unamuona huyo hapo ni Jean Charles Ahoua MVP, unamuona hapo huyo ni Mzamiru Yassin, unamuona hapo huyo unamuona ni Joshua Mutale.
Unamuona huyo hapo Shomari Kapombe, unamuona huyo hapo ni Debora Fernandes, unamuona huyo hapo, huyo ni mwamba kabisa Augustine Okejepha, unamuona huyo hapo ni Yusuf Kagoma, unamuona huyo hapo, huyo ni Fabrice Luamba Ngoma. Ukitazama hapo unamuona Mzamiru Yasin Said Selemba, ukitazama hapo unamuona Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, ukitazama hapo huyo mwingine ni Valentin Nouma, unamuona Valentin Nouma, huyo hapa ni Karaboue Chamou. Tazama namna ambavyo jamaa limeenda.